Kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play part ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kasa kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chansi niwe mzembe, kiona haso sikunje, niache nisake tonge, Igogo imenambia nisirudi bila kombe. Napita Mwenge, natokea Mlungushi, napita Kambarage, narudi mpaka Minja. Oya wanangu wa Kwimba, wape hai wa Malulu, Azimio, vipi wanangu wa Bugando?
Oa wanangu, oa huyu mtoto sawa. Oa huyu ndo mtoto wanangu wa jomba au vipi? Oa huyu mtoto ndo baba zake akasababisha mpaka nikatobolewa jicho kama unavyoona wanangu, mpaka dakika hizi hapa ninavyoongea wanangu mimi ni chongo. Oa watoto wamejaa kwenye mfumo mnafuga fuga sumu mnajisahau nyewe watoto. Oa brother.
Wewe. Kwa hiyo wewe unatakaje kwa mfano? Wako unatakaje? Wenyewe mnatakaje? Afu nyote wa shamba mimi naona 06 ududu namba. Wasichekeshaji mtoto ni mnuno wa ng'ombe. Mo. Oya, kambeni guba tu mimi ndo msoko toboa toboa. Oya mimi toboa toboa tu. Oya mimi toboa toboa tu mjue. Oya, shika jicho toboa toboa, shika mguu toboa toboa.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kwa majina naitwa Baga Saidi Madega, Director Baga OG nembo ya mkoa. E bana, sisi tunazidi kuwapongeza na kuwashukuru sana wapenzi watazamaji, mashabiki ambao tunazidi kusapoti akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media, lakini vile vile ambao tunazidi kutazama tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inaitwa Karibu Igogo toka episodi ya kwanza mpaka leo tulikofika. Tunazidi kuwapongeza na tunazidi kuwashukuru kwa wale ambao mnatupa sapoti sana, lakini nipende kuwataarifu au kuwajuza jambo moja. Baada ya kumaliza msimu wa series yetu pendwa ya Karibu Igogo, tarehe 1 mwezi wa 8 tutakwenda kupandisha tamthilia yetu mpya kabisa ambayo ipo katika maisha halisi ya tamaduni za Kiafrika, lakini pia na maisha halisi ambayo tunaishi sisi. Ila swali ni moja, tangu nimezaliwa mpaka kukua hapa sijawahi kuona mtu amekufa akaenda kustiliwa kwa sanda nyeusi, iwe dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo au dhehebu lolote lile. Lakini ndani ya kijiji chetu tunakwenda kuzika watu kwa kutumia sanda nyeusi, na ndio utamaduni na mila na desturi ya kijiji chetu. Kwa hiyo tamthilia yetu pendwa inaitwa Sanda Nyeusi.
Nisaidie mwenzio, naumia, nisaidie.
Kwenda kuona uchawi, tutakwenda kuona uchawi uliokisiri, tutakwenda kuona vitu vingi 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 sana. Lakini leo nizidi kuwashukuru sana kwa wale ambao tunazidi kusupport akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Usitoke hapo, tuendelee kutazama tamthilia yetu pendwa inaitwa Karibu Igogo. Ambao bado hatujasupport, ambao bado hatujasubscribe, basi nenda andika Saragata Media hapo YouTube, bonyeza alama ya kengele, kisha subscribe akaunti yetu, utakuwa wa kwanza kujipatia series zetu pendwa au tamthilia zetu pendwa kwa wakati na miendelezo iliyo sahihi bila kukwama kwama. Ni ubora ni kazi, lakini tuchague kazi iliyo bora na sio bora kazi. Usitoke, endelea kuenjoy na Karibu Igogo.
Oa, hii ni mitoto ya nani? Mitoto ya nyani. Oa, kufa kulala. Makaburi matuta. Oa, popo kanyani. Popo kanyia mbingu, chuma kanyia kutu. Watoto wa 600 na ngapi? Watoto wa 602 yeye karibu Igogo. Wasikiliza we kitobo. Wewe na baba zako nako huyo ambaye yuko jela. Mmemtoboa udogo jicho. Tunaangalia tu masela tumetulia. Wasikiliza dogo. Usituletee si pigo za kiskofi. Si ndio watoto wa escape from Tobibo. Yaani sasa hivi tutakufanya hamna mdogo wangu mpaka huyo shoga yako akitoka jela atakuta umeshachakaa. Yaani atakukuta haupo dogo. Sikiliza. Wewe kitobo, wewe mshamba. Yaani tutakuchinja sasa hivi.
Wewe usitame na hizo rasta zako, sogea ile kitambo. Oa, msimchukulie ndo zile session wanangu. Shavuruka toka kitambo. Oa, eti mtoto ya nani? Mtoto wa ngedere, ni wote mtoto wa ngedere, mtoto kufa kulala. Sisi tunakuja na majembe na mashoka tunapalilia tunalima maviazi.
Huyo mtoto anatamba sana wajomba, wasikiliza. Wali mitoto ya nani? Mitoto ya nani? Wasikiliza wewe na huyo kitobo mwenzako ambaye yuko jela, yaani mpaka kuja kutoka jela huyo nako atakuwa nimeshakuchinja.
Wewe usitishe hizo rasta zako. Oa, sogea ile kitambo.
Nguruma.
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utajutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera.
Umependeza.
Thank you.
Yaani ngoja nilivyokuona tu nikajua ni mwalimu mpya wa mikopo, yaani afisa mkopo mpya. Yaani dada, mimi ndo Salome, mtaa wote huu ananijua, bingwa wa kulipa mikopo haraka. Yaani wewe ungeniambia tu labda riba yenu mnaanzia shilingi ngapi? Yaani usijali, wewe ukitaka sawa, kuna chama la wana kule kama wako hivi hivi hivi, kina Mama Shula, kina Nuzula Mapenzi, Aluna mikopo. Mimi hata milioni ukinipa nalipa chapu. Yaani wewe mwenyewe hautoamini. Yaani mimi ndo bingwa wa kulipa. Kama huamini uliza poti, wananijua. Mimi nalipa haraka.
Cool down, cool down. I understand. Cool down, please. Can you help something to ask you?
Huh?
I'm here to help Paul. I'm Ghana from Nigeria, and this one's a village. I want to ask you the how the space I'll become to the chairman and not be your loan. Can you understand? Can you hear me?
Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba nilikuwa nikikaa zamani, ile nyumba siyo nyumba, ilikuwa na mikosi. Ah! Ni nyimbo ile udambu udambu wa kipindi hicho. Ah! Piga kati. Mama Robi, Mama Robi, Mama Robi, Mama Robi, Mama Robi. Ile nyumba siyo nyumba, ilikuwa na mikosi. Sasa nimehamia mtaa wa saba.
Uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo. Mama na mwana.
Wewe kwa siku zote umeondoka nyumbani siku nne zote hapo umepotea na umeridhika kabisa, umekaa umeridhika na vyombo unamwoshea huyu mwanamke wako, si ndio? Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje wewe? Nakuuliza, unanichukuliaje wewe kwanza?
Kwa mfano yani nakuuliza hivi wewe, naomba usinitulize. Yaani kuhusu wewe mwanamke wako simuogopi tu, nikupe taarifa, simuogopi. Siku nne zote nakutafuta na kuja kwako umefunga mlango. Kwa hiyo ndio kwa mwanamke wako na vyombo unamuoshea kabisa. Kama anakupenda si angeosha yeye vyombo hivyo. Hivyo mwanaume unanichukuliaje kwanza? Unajua nakula wapi mimi? Unajua nakula wapi? Usinitulize kaka. Samahani, usinitulize, nimekuja hapa kivingine. Na ujiandae twende nyumbani. Wewe muone leo tumbo lake kubwa. Umekuja kunenepea hapa kwa huyu mwanamke, si ndio?
Tuelewane, tusikilizane, wewe mwanamke mwenzangu. Tuseme unataka kuninyima mkopo. Tuongee basi mimi na wewe kama wanawake, tuongee basi eti.
Oh my gosh.
Anza na mimi eh.
Oh, this is a serious issue. Please. The first thing I have to say, my name is Happiness Paul. I'm from Nigeria, and this your village. I've come to the company with another value of money and have to need the chairman and not to be alone. Please, my friend, can you not your shout with me and give the direction to go your chairman and not be to ask like this one, the loan, the loan, the loan. It comes a fallen up. And be compassion. Can you listen to me and have to hear? And why to be doing like this one? Okay, can you help something? Good morning, good morning. Okay, I'm okay. And listen to me how to need so and not be shout like this one. So everyone to become like this one, to become the loan. No, no, no. Please, you are be the liar.
Aha. Nimeamini akutukanaye akuchagulii tusi. Wewe umeona unitukane. Wewe umeona unitukane.
As not to speak the too much. Are you speak the too much? Please.
Usinifokee.
Oh, no, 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 no.
Kumbe wewe unaanza kunipanda kichwani.
The cool down.
Sikiliza wewe dada, usinichanganye kabisa, usinipande. Mimi nimeshasoma sana. Wewe unataka kunipima mimi akili?
Okay.
Mimi nimesoma mpaka walimu walikuwa wakiniona wananikimbia. Alafu wewe nani? Kwanza hujapendeza. Nilikuwa nimekusifia tu bure, hujapendeza. Suti yenyewe haijakupendeza. Kwanza umevaa suti ya bei rahisi. Alafu unakuja kuniambia yes no, kurusumu.
Oh my God.
Sijui nini. Kurusumu mimi na kurusumu hapa na hapa.
Are you serious?
Nini wewe? Wewe serious mwenyewe. Kama ni tusi mwenyewe.
Oh my God.
Dada, mimi na hasira mbaya. Okuchembi kofi mpaka nakunya.
Cool down, my friends, and not to jump on to speak loud like you are insanity, you are mad. So listen to me and have to be helped. Don't to speak the too much. I not understand you.
Moja, mbili, wewe umeshapotea. Moja, potea nasema. Nenda, usinitishie mimi. No, yes, no, my. Mimi mwenyewe nizipitia. Unanitishia. Kipindi hicho mimi bado nilikuwa mzuri zaidi yako. Alafu mimi nilikuwa navaa suti. So wewe unazovaa suti hizo matambara umeweka kama umeweka kwenye junia. Unanitafuta wewe. Unanijua vizuri.
Na ganja vibaka ukundo kwao, usiulize mateja ukundo kwao, usiulize tabia gogwa iridhishi, ukweli soshwari vibaka ukabadharani. Tabia gogwa iridhishi, ukweli soshwari.
Kwa hiyo wewe ndio yule mshangazi uliyemfungia mwanaume wangu ndani. Siku zote namtafuta. Ulidhani hii Igogo kuna siri? Ulidhani hii Igogo ni kubwa kwamba nikitembea siwezi nikajua yuko wapi, si ndio? Naomba wewe mwanamke jiheshimu. Naomba ukatafute wazee wenzio huko, uniachie kijana wangu. Sio umeona kijana anaamrisha kanenepa ndio umteke umweke ndani mwako dada. Koma tena wewe mshangazi, tena ujiheshimu. Ukome, umkome mwanaume wangu. Katafute wengine hao ambao wanaendana na wewe.
We boya, sikia, umempanga huyo demu aje aniimbie. Oya, unaimba bendi gani mwanangu? Yaani umekuja kuchania hapa, si ndio?
Unatamani kulogwa?
Unaweza kuamini kuwa Mzee Juma mchawi?
Lakini mbona mzee alishafariki?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mdogo wangu wewe.
Unamtafuta mtu aliyekufa?
Tena nakukanya uchunge mdomo wako na uache kufuatilia mambo ya watu.
Si unataka uone macho ya wachawi? Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Nipende kuwataarifu au kuwajuza jambo moja. Baada ya kumaliza msimu wa series yetu pendwa ya Karibu Igogo, tarehe 1 mwezi wa 8 tutakwenda kupandisha tamthilia yetu mpya kabisa ambayo ipo katika maisha halisi ya tamaduni za Kiafrika, lakini pia na maisha halisi ambayo tunaishi sisi. Ila swali ni moja, tangu nimezaliwa mpaka kukua hapa sijawahi kuona mtu amekufa akaenda kustiriwa kwa sanda nyeusi, iwe dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo au dhehebu lolote lile. Lakini ndani ya kijiji chetu tunakwenda kuzika watu kwa kutumia sanda nyeusi, na ndio utamaduni na mila na desturi ya kijiji chetu. Kwa hiyo tamthilia yetu pendwa inaitwa Sanda Nyeusi. Tutakwenda kuona uchawi, tutakwenda kuona uchawi uliokisiri, tutakwenda kuona vitu vingi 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 sana. Lakini leo nizidi kuwashukuru sana kwa wale ambao tunazidi kusupport akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Usitoke hapo, tuendelee kutazama tamthilia yetu pendwa inaitwa Karibu Igogo.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana, karibu Igogo, kuna vituko kila namna, karibu Igogo. Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yako mikugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao, usiulize mateja ukundo kwao, usiulize. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani,
Huku kawaida.
Askari kunigwa roba, Kuvunja nazi hadharani, Kuvuta bangi hadharani, Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona.
Huku kawaida. Huku kawaida. Huku kawaida.
Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana, karibu Igogo, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Gogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila